Habari ambapo tutakuwa sote katika habari za kitaifa, mataifa mbalimbali, uchumi na biashara, lakini vile vile bila kusahau habari za michezo na burudani. Mtazamaji, kumbuka pia una fursa ya kushiriki katika taarifa hii kwa kututumia ujumbe wako basi kupitia ukurasa wetu Facebook wa TBC Habari, na tutasoma hayo maoni yako hapo baadaye. Mimi ni Elizabeth Mramba, mwenzangu ni Gabriel Zakaria. Tuanze taarifa hii kutoka huko visiwani Zanzibar ambapo vita dhidi ya dawa za kulevya nchini imeendelea kusambaza miale ya moto hadi visiwani Zanzibar, na kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya nchini Rogers Sianga amesema serikali itawasaka wahusika mahali popote walipo.
Kamishna Sianga amesema hayo baada ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kutangaza kuwakamata watuhumiwa 24 wa biashara ya dawa za kulevya ndani na nje ya nchi. Taarifa mwandishi wetu Swaumu Mavura inafafanua zaidi.
Kampeni ya kupambana na dawa za kulevya nchini inaendelea visiwani Zanzibar, ambapo mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahamud anakutana na waandishi wa habari kuwaeleza hali ilivyo kwa sasa. Mkuu huyo wa mkoa ameeleza kuwa kampeni hiyo imelenga katika kuwasaka wasambazaji wa dawa za kulevya na tayari watuhumiwa 24 wa kusambaza dawa hizo wamekamatwa pamoja na kubainishwa kwa maduka 16 yanayouza dawa hizo.
Hii ni vita, na vita kila mahala kuna mkakati wake wa upiganaji, na katika upiganaji kuna mbinu. Kila mmoja anakuwa na mbinu yake ya kupigana. Kwa hiyo tusitaraji kwamba katika vita hii watu sote tutapigana vita hii kwa mbinu moja, silaha ya aina moja na mwelekeo mmoja. Hapana, dhamira yetu ni ushindi katika vita hii. Kwa hiyo sisi tutapigana kwa namna yetu.
Mohamed ameongeza kuwa yeyote atakayetuhumiwa kuhusika na biashara hiyo, sheria dhidi yake itachukuliwa kulingana na uzito wa tuhuma alizokuwa nazo.
Kama nitatajwa mimi, natakiwa nikamatwe, na kama nitabainika nahusika. Kwa hiyo ndani ya mkoa huu yoyote yule, yoyote, nasema yoyote, bila kujali uwezo wake, bila kujali nafasi yake.
Kwa upande wake, kamishna wa kupambana na dawa za kulevya nchini Rogers Sianga amesema serikali imejipanga kumtafuta mtuhumiwa sehemu yoyote ile, iwe ndani au nje ya nchi.
Kama yuko bara, yuko mikoani, tutamfuata. Kwa hiyo popote alipo, kama yuko nje ya nchi, tutamfuata vile vile. Kwa hiyo hatutaishia katika mazingira ya hapa nyumbani, bara na visiwani, lakini popote pale atakapokuwa tutamfuata.
Mkoa wa Mjini Magharibi kisiwani Unguja unatajwa kujihusisha na biashara za dawa za kulevya kwa kiasi kikubwa, tofauti na mikoa mingine visiwani hapa. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Shukrani Saumu Mavura kwa taarifa hiyo kutoka huko visiwani Zanzibar. Na